Kupitia wewe wafanyakazi wenzako waokoke. Kupitia wewe majirani zako waokoke. Kupitia wewe watu wapone magonjwa. Kupitia wewe watu wamwone Mungu. Amen. Maana Mungu anaokoa watu kupitia watu. Siku moja kulikuwa na kisa kimoja kwenye Biblia, huwa nakipenda sana. Amen, amen. Amen, amen. Kulikuwa na mtajiri mmoja mkubwa sana hapa duniani. Yule mtajiri akafa. Alipokufa akabebwa na mashetani akapelekwa kuzimu. Baada siku chache tena akafa Lazaro maskini sana. Alipokufa na yeye kabebwa na malaika akapelekwa wapi? Mbinguni kwenye kifua cha Ibrahimu. Ukisikia kifua cha Ibrahimu watu wafikiri kwenye lile chest cha Ibrahimu. Haina maana kifua kiki kama choo cha kwangu. Haina maana hicho. Kifua ambako kuna manyonyo, haina maana hicho. Anaposema kifua cha Ibrahimu maana yake kwenye himaya au makao ya Ibrahimu au mji wa Ibrahimu. Unajua, ngoja nikwambie, hey! Hey! Ulipo duniani wewe mwenyewe unaandaa makao yako mbinguni. Kama wewe mwenyewe hutajishughulisha kwa ajili ya Bwana, mbinguni utakosa makao. Utakuwa mkimbizi mbinguni. Unakaa mahali ambapo haeleweki. Lakini ukimtumikia Bwana kwa uaminifu, ukiwa mwaminifu kanisani, unamtumikia kanisani, unafanya usafi, unapanga viti, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka, umekuwa mwaminifu kabisa, Mungu anaandaa makao yako mbinguni kupitia unachokifanya. Kabisa. Kuna watu wengine shetani kawaharibu akili zao. Kwamba unajua ukitoa sadaka unamfaidisha mchungaji. Ukitoa fungu la kumi unamlisha mchungaji. Wewe sikiliza, mimi nafanya kazi yangu. Mimi na kazi. Sitegemee sadaka zako. Hey! Haleluya! Ndio maana mimi niko comfortable. Hata akisemaje mchungaji mwingine na kabisa kanisa na timu zangu sababu naishi, sina pressure. Sina pressure. Sina nini? Sina pressure. Na mjua leo mwamini. Niko comfortable, nasonga mbele. Haleluya. Kwa hiyo shetani amepofusha akili za watu kwamba unapotoa sadaka unamlisha mtu fulani. Ukitoa fungu la kumi unamfanyisha fulani. Huo ni upofu. Huo ni ujinga wa kiroho. Huo ni ujinga nini? Wa kiroho. Kwa sababu unapotoa sadaka zako, mafungu ya kumi, vitu mbalimbali kanisani, kwa kufanya hivyo unajijengea mji wa kwako mwenyewe. Wa kwako mwenyewe. Na usipotoa, usipojishughulisha kwa Bwana Yesu, ukienda mbinguni hauna makao. Hauna makao. Mungu ni Mungu wa haki. Apandacho mtu ndicho avunacho. Hiyo ni amina na kweli. Unune usinune, ukweli unabaki pale pale. Mgeukie mwenzako, ambaye umeelewa? Wewe sio toa fungu la kumi. Wewe jambazi kanisani. Mtikise mwenzako, mwambie wewe jambazi kanisani. Jineemeshe sana. Mwambie jineemeshe sana. Mwambie kula kula sana. Mpaka fungu la kumi tafuna tu. Iko siku taona. Hey! Usiniambie pasa kuniambia, ningejua mbona ningetoaga sana. Nishakwambia. Tuendelee. Kwa hiyo baada tu ya somo hili, wale wanafunzi wangu mtakuja hapa madhabahuni kwa ajili ya kujifunza. Sawa watu wa Mungu, eh? Nataka nyinyi muwe wachungaji. Muwe wote aina gani? Muwe wachungaji. Amina. Somo letu leo linasema kuliponda joka la kuzimu. Kuliponda joka la kuzimu au kulipiga joka la kuzimu. Kulipiga joka la kuzimu au kuliponda joka la kuzimu. Piga kichwa. Pasua kichwa joka la kuzimu. Amen. Hebu sema kila mtu, kuliponda joka la kuzimu. Mwambie mwenzako kuliponda joka la kuzimu. Kwa hiyo leo tunashare somo la kuhusu kuliponda joka la kuzimu. Ndugu zangu, hapa duniani lipo joka la kuzimu kabisa. Hapa duniani liko joka la kuzimu kabisa. Liko joka la kuzimu kabisa. Watu wengi wana matatizo kwa sababu hilo joka la kuzimu. Watu wengi wagonjwa kwa sababu hilo joka la kuzimu. Watu wengi hawaolewi kwa sababu hilo joka la kuzimu. Watu wengi hawapati kazi kwa sababu ya joka la kuzimu.
Watu wengi wamefilisika kwa sababu ya joka la kuzimu. Watu wengi wameharibiwa maisha yao kwa sababu ya joka la nani? La kuzimu. Kabisa. Leo tulipasue kichwa kwa jina la Yesu. Leo tulipasue kichwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo joka ya kuzimu anatokea kuzimu, anapanda kuja duniani, analeta uharibifu duniani, alafu anashuka tena kuzimu. Anapanda duniani, anasababisha ajali, analeta vifo, analeta magonjwa, analeta machafuko, analeta magongano, anashuka wapi? Kuzimu. Kwa hiyo watu wengi sana wameharibiwa kwa sababu ya joka la kuzimu. Unapoona vichaa, unapoona mimba zinaharibika, unapoona ndoa zinavunjika, unapoona watu wanaharibikiwa, unapoona ajali mbalimbali, unapoona vifo mbalimbali, unapoona watu wanataabika, unapoona kila aina ya magonjwa hapa duniani, hiyo ni kazi ya joka la kuzimu. Ni kazi ya joka la kuzimu. Ndio maana hata Bwana akasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mwana wa Adamu Yesu Kristo amekuja uwe na uzima na kisha uwe nao tele. Natangaza leo uwe na uzima tele kwa jina la Yesu. Hata kama joka amekutia magonjwa, leo naagiza uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Joka apigwe apigwe. Hebu sema, ewe joka, leo nakuponda kichwa. Leo nakuponda kichwa. Ewe joka la kuzimu, leo nakuponda kichwa kwa jina la Yesu. Amen. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17, moja, yani yote tusome kwa pamoja. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17. Imeandikwa, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mstari wa 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1000 na miaka na 260. Mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni. Sauti gani? Kuu mbinguni, ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaa humo. Ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari. Ole ya nini? Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Ana ghadhabu nyingi. Shika point hiyo. Ana ghadhabu nyingi, ana ghadhabu nyingi. Mstari wa 13, na yule joka na yule Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pale hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. 15. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule nyoka kwa kinywa chake. Joka akakasirika, akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen. Amen. Umeona mambo haya? Anakwambia nyoka ameshuka kutoka wapi? Mbinguni. Yule nyoka hapo tupo hapa duniani, yule nyoka makusudi yake kabisa ili aweze kumla mtoto atakayezaliwa. Kibibilia unaposikia mtoto au mwanamke, unaposikia mwanamke, mwanamke kimsingi ni kanisa. Haleluya. Haleluya. Ukisoma hadithi yote au story yote inaelezea hapo, unakuta anazungumzia mtoto, anamzungumzia mwanamke, anamzungumzia nyoka. Amina. Amina. Ukiona nyoka inaashiria ni shetani. Ndio maana joka kubwa jekundu, joka kubwa jekundu maana yake ni shetani. Shetani ndiye anayetishia dunia yote. Shetani ndiye anaharibu dunia yote. Unapoona mabaya yote, magonjwa yote, mateso yote, ajali zote, vurugu zote ni kazi ya shetani. Unapoona ujambazi ni kazi ya shetani. Unapoona waganga kienyeji ni kazi ya shetani. Unapoona mabaa mengi sana, unakuta mtu akipata mihela yake anashawishika kujenga baa. Kujenga nini? Baa. Hiyo ni kazi ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo uharibifu wote ni kazi ya shetani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoona nyoka au joka kimsingi ni shetani. Na hapa nakwambia mwanamke, unaposikia mwanamke inaashiria kanisa. Hiyo mwanamke ina maana mbili kibibilia. Maana ya kwanza mwanamke kanisa, maana ya pili ya kanisa ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli kwa namna ya roho au kwa namna ya Biblia inaashiria ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu taifa la Israeli ndio taifa pekee ambalo limemtoa Mwokozi. Limemtoa Mwokozi. Ndio ukifuatia historia ya Biblia utakuta taifa la Israeli kuliibuka miaka ya nyuma mataifa mbalimbali walitaka kulifuta kabisa taifa la Israeli lisiwepo katika uso wa dunia. Yaani kuwafuta Waisraeli wote. Haleluya. Lakini Bwana akalitetea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa na agano na Ibrahimu. Amesema yeye atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Kwa hiyo Israeli ni taifa la Mungu. Ni taifa la Mungu. Yeyote anayefanya vita taifa la Israeli anafanya vita na Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo unaposikia kwa Biblia mwanamke, mwanamke, mwanamke inaashiria kanisa, inaashiria taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alipozaliwa tu, shetani kamuingia mfalme Herode. Tangazo likatoka, watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 kata kichwa. Anamlenga Yesu auawe ili Yesu afe tusipate wokovu. Lakini hapo malaika Bwana akamtokea Yusufu kwenye ndoto, Mariamu Arabeka, mbebe mkeo Mariamu na mtoto Yesu mkimbilie Misri, maana Herode anatafuta roho ya mtoto amwangamize. Unaona? Kwa hiyo hapa nakwambia yule mwanamke akapewa mbawa akaruka, manake Yesu alikimbia Israeli kuja Misri. Aliishi Misri. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo joka ndiye anakutafuta wewe. Anatafuta uzao wako, anatafuta biashara zako, anatafuta kuangamize. Lakini leo ponda kichwa kwa jina Yesu. Leo ponda kichwa kwa jina Yesu. Ndio maana Mungu wa mbinguni alimtokea Adamu na Eva pale bustanini. Shetani kuwadanganya tu, Bwana akaweka wadui. Akasema wewe nyoka utamgonga kisigino mwanamke.
Na uzao mwanamke utakufanyaje? Uzao mwanamke utakufanyaje? Utakuponda kichwa. Kuanzia hapo Bwana akaweka uadui kati ya uzao mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hiyo leo sisi kama wazao wanawake leo ni kazi moja, pasua kichwa cha nyoka. Ndio kile mwambie leo piga kichwa cha nyoka leo. Mwambie leo piga kichwa cha nyoka leo. Ndio maana washangaa watu wa mama wengi au dada wengi shida zao nyingi sana kuhusu matumbo ya uzazi. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana vita na uzao wako. Unakuta wewe ni binti, baada ya kuolewa unashangaa uzai, kumbe tayari nyoka kishaingia ndani ya tumbo lako, amekaa kwenye uzazi, anashughulika na uzao wako. Leo namaanisha joka, achia uzao kwa jina la Yesu. Hebu sema achia, ewe nyoka, leo unaachia uzao wangu katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo wakati wa kupiga kuponda, chachamaa kweli kweli, chachamaa kweli kweli, kwa sababu uzao wa nyoka unakufuatilia wewe, na Bwana amekupa mamlaka. Amesema wewe utamponda kichwa, yeye atakugonga nini? Kisigino. Kwa hiyo kimhurumia shauri yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani yeye umbo wake halisi ni kama nyoka kabisa, ndiye anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura 9 na ule mstari wa 11. Ufunuo Yohana sura ya 9:11. Imeandikwa, na juu yao wanaye mfalme, na juu yao wanaye mfalme, juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Malaika wa wapi? Wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani anayo jina lake Apollyon. Kimsingi ni huyo shetani. Huyo ni shetani. Anaitwa Apollyon, anaitwa Abaddon, anaitwa Joka. Ni huyo shetani. Shetani ana majina mengi. Sehemu nyingine ukienda utamsikia anaitwa Allah. Wewe maskini unaelewa. Anaitwa nani? Hiyo imeingia hiyo. Kimsingi ni huyo huyo. Huyo huyo. Ndio maana Uislamu bila majini haupo. Uislamu bila majini haupo. Ukristo bila Roho Mtakatifu, Ukristo haupo. Na vile vile hao wenzetu ugali kichwani bila majini ambayo ni mashetani, haupo huo Uislamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kusikia joka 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 joka. Joka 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 joka. Huyo ni shetani. Jina lingine anaitwa Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Haleluya. Hapa anasema na wanaye mfalme, na wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Malaika wa kuzimu. Kwa nini malaika? Malaika kwa sababu alikuwa juu, alikuwa kwa Mungu mbinguni. Yaani huyu Lucifer au joka, unajua Lucifer jina zuri sana. Neno Lucifer maana yake anayetoa mwanga kama nyota alfajiri, au mwenye kung'aa, mwenye mng'ao. Kwa hiyo Lucifer alikuwa jina lake la zamani kabla ya kuasi. Lakini kwa sasa hivi shetani haitwi tena Lucifer, anaitwa joka. Anaitwa joka au shetani. Kwa sasa hivi ukisema nampanda Lucifer, hapo unakosea. Ukisema nampanda Lucifer unakosea, kwa sababu neno Lucifer limejaa utukufu wa Mungu. Lucifer limejaa nini? Utukufu wa Mungu, mwenye kung'aa, mwenye kupendeza, mwenye kuheshimika, aliyeinuliwa, aliyetakaswa, aliyesafishwa. Haleluya! Kwa Lucifer ni jina takatifu, ni jina zuri. Mungu hajaumba shetani. Mungu alimuumba Lucifer. Lucifer maana yake mwenye kung'aa kama nyota alfajiri. Haleluya. Ukisema napiga Lucifer unakosea. Lucifer unajua mpaka dakika ile mbinguni kishafutika, kishafutwa mbinguni. Amen. Kafutwa. Sasa hivi ukimwita Lucifer, yani kama unampamba, yani kama unamheshimisha wakati yeye sio kuheshimika. Amen, amen. Na kupiga Lucifer maana yake hapa umemheshimu. Tena yeye analipenda jina hilo, si mchezo. Hata ukuta likimtokea mtu anasikia mimi Lucifer. Yeye bwana alipenda mimi Lucifer. Wewe sio Lucifer, wewe ni shetani au joka. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Napiga, naponda ewe joka la kuzimu, Napiga leo, naponda leo kwa jina la Yesu. Ewe joka unayetesa maisha yangu, unayetesa uzao wangu, unayetesa biashara zangu, na kuponda ewe joka, na kuponda ewe shetani, na kupiga leo kwa jina la Yesu. Achia afya, achia familia, achia uzao, achia kazi, achia biashara, achia mapato, achia kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. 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 Naagiza Lucifer au joka aachie maisha yako leo kwa jina la Yesu. Aachie afya kwa jina la Yesu. Aachie uzao kwa jina la Yesu. Aachie biashara kwa jina la Yesu. Aachie watoto kwa jina la Yesu. Aachie ndoa kwa jina la Yesu. Aachie uchumba kwa jina la Yesu. Hebu sema achia. Ewe joka la kuzimu, niachie kwa jina la Yesu. Amen. Unaona, kwa hiyo huyu anaitwa joka, anaitwa joka. Shetani ametoka wapi? Shetani ametoka wapi? Ukienda kwa wasomi wa sayansi wanasema hamna shetani wala hamna Mungu. Lakini shetani yupo. Shetani yupo. Shetani ametoka wapi? Kimsingi shetani ametoka mbinguni. Ametoka mbinguni. Shetani kabla hajawa shetani alikuwa anaitwa Lucifer au Lucifer. Maana yake anayetoa mwanga kama nyota alfajiri, au mwenye kung'aa, au mwenye kung'aa. Lucifer, Lucifer. Kwa hiyo huyo Lucifer kule mbinguni alipewa kitengo cha sifa, kitengo cha sifa. Kama unavyojua Mungu aliumba malaika wengi. Mungu akaumba malaika wengi. Kwa mfano Mungu akaumba malaika anaitwa Gabrieli. Malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ni malaika wa habari. Malaika wa habari. Malaika Gabrieli akamtokea Maria, Mariamu. Umebarikiwa Mariamu. Umebarikiwa Mariamu. Utatunga mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Yesu au Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unaona? Kwa hiyo Gabrieli ni malaika wa habari, malaika wa habari. Gabrieli akamtokea Danieli akiwa kwenye maombi yake. Malaika Gabrieli akamtokea Danieli. Akamwambia, oh Danieli, mtu unaopendwa sana na Mungu. Siku ya kwanza ulipoomba Mungu alisikia maombi yako. Alituma mimi kuletea jibu. Lakini nilipofika hapo angani, mkuu wa Uajemi alinizuia hapo siku zote hizi. Na mpaka nikatoa taarifa mbinguni, akaja malaika Mikaeli kunisaidia hapo. Nikapata nafasi kukuletea taarifa. Amen, amen. Kwa hiyo Gabrieli ni malaika wa upashaji habari. Kwa hiyo Mungu aliumba malaika mbalimbali. Akaumba malaika Gabrieli, ni malaika mkuu, kitengo chake cha habari. Akaumba malaika Mikaeli, malaika mkuu, kitengo chake ni cha vita. Kitengo chake ni cha vita au usalama wa watoto wa Mungu, kulinda kwenye enzi ya Mungu na kulinda watoto wa Mungu. Wale wote wanaopokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, malaika Mikaeli ndio malaika special kwa ajili ya kuwalinda watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu akaumba malaika wengine wanaitwa malaika wenye uhai wanne. Malaika wenye uhai wanne. Maandiko yanasema nao wamejaa macho mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini, wamejaa macho. Malaika wanaitwa wenye uhai wanne. Kazi yao ni kumsifu Mungu masaa 24, wakisema mtakatifu, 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 mbingu na nchi imejaa utukufu wako, mtakatifu, mtakatifu. Naona ni malaika hao. Lakini pia Mungu akaumba malaika wanaitwa malaika wazee 24, malaika wazee 24, nao wako pale na taji zao, nao kumsifu na masaa yote. Kwa hiyo Mungu aliumba malaika mbalimbali. Akaumba malaika mwingine anaitwa malaika Rafaeli, malaika Rafaeli, malaika Rafaeli. Malaika Rafaeli huyu ni malaika, kazi yake kubwa ni kutoa uzima kwa watu. Malaika wa uponyaji, malaika wa uponyaji. Kwa hiyo unapoona mtu kapokea muujiza, ni huyu malaika Rafaeli anatoa uzima kwa watu. Kazi yake ni kutoa uzima kwa watu. Ni malaika anayebeba uzima kutoka kwa Bwana na kuachilia watu. Ninaagiza katika jina la Yesu, Malaika Rafaeli, achilia uzima kwa watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Malaika Rafaeli, achilia uzima kwa watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa leo, pokea uzima katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa leo, pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwenye maumivu ya tumbo au miguu au mikono au kichwa, leo pokea uzima katika jina la Yesu. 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 Uzima ukuingie leo katika jina la Yesu. Amen, amen. Lakini pia Bwana akaumba malaika anaitwa huyo Lucifer. Akaumba nani? Lucifer. Kwamba huyu Lucifer yeye akawa ni malaika, kazi yake ni sifa. Kazi yake ni sifa, au malaika wa kwaya. Malaika wa kwaya mbele za Bwana. Au ni platform wao. Haleluya, haleluya. Malaika wa nini? Wa kwaya mbele za Bwana. Malaika wa kwaya mbele za Bwana. Malaika huyu Luciferi kazi yake ni kuchukua sifa na kuzipeleka mbele za Bwana. Kuchukua sifa na kupeleka. Yaani unapoona mnaabudu, mnasifu, mnacheza, mnaruka, mnaenjoy, huyu Luciferi kazi yake anachukua utukufu ule anaupeleka mbele za Bwana. Bwana, wanao Yombo Lini leo wamekusifu, sifa zako hizo chukua. Sifa zako hizo chukua. Haleluya. Lakini kosa lake yeye akaanza kujiinua. Akaanza kujiinua na kujikweza. Akajikweza, akajiinua, akajipandisha juu. Ndio maana katika watu ambao wako karibu sana kujaribiwa kwenye hiyo roho ya kujiinua ni waimbaji. Waimbaji unakuta mtu anaanza kuimba vizuri sana, lakini baada ya siku chache zijazo unakuta anaanza kuporomoka. Nini? Kwa sababu ya kujikweza. Kwa sababu ya kujikweza. Muasisi wa uimbaji alikuwa Lucifer. Alikuwa ni malaika wa kwaya au malaika wa sifa au malaika wa nyimbo mbele za Bwana. Huyu malaika alikuwa na sifa ya mwili wake wote ulijaa vinanda na muziki. Vinanda na muziki. Mwili wake wote ulijaa vinanda na muziki. Na kila aina ya mianga. Mwanga mweupe, mwanga bluu, mwanga wa njano, mianga yote iko ndani yake. Kwa hiyo ana uwezo kaenda mahali hata kama pana giza giza akajitune tu, kutokea mwanga mweupe. Akafika mahali pako ovyo ovyo akajituni, ikatokea mwanga mzuri wa bluu wa kuvutia. Yaani si mchezo. Kwa jina lingine Lucifer kaitwa kama ni malaika wa mapambo. Malaika nini? Wa mapambo. Anapapamba mahali wenyewe mpaka mnafurahia kwamba aisee, hao wanajua kupamba bwana. Huyu ni Lucifer. Sasa akaota kiburi na kujikweza na kujiinua. Hapojikweza sasa akaanza kuweka mbinu za kumpindua Mungu, za kumpindua Mungu aliyemuumba. Kwa nini? Kwa sababu alitamani zile sifa, akataka wagawane zile sifa zile. Yaani yeye aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Yaani yeye apewe heshima kama Mungu anavyopewa heshima. Kwa hiyo akajiinua. Kwa kufanya hivyo akaanza kushawishi walio chini yake ili waungane yeye wampindue Mungu. Ndio hiyo maana Ufunuo 12:7 kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na ule joka na malaika zake. Kwa kuwa kukawa na vita mbinguni. Kwa hiyo zikapigwa kule mbinguni. Amen. Zikapigwa, zikapigwa, zikapigwa. Hatimaye yule Lucifer akapigwa vizuri sana. Kuanzia hapo Mungu akamwambia hautaitwa tena Lucifer. Hautaitwa, baadaye yako utaitwa jina lako nani? Shetani. Hebu sema shetani. Hebu sema shetani. Kwa hiyo shetani, Mungu aposema tu shetani, hapo akageuza umbo. Alikuwa mwenye kung'aa na kupendeza kila ile. Ile Mungu akasema tu shetani ni laana ikamwingia Lucifer ikamgeuza. Oh! Snake. Yaani Mungu amesema tu kuanzia leo hautaitwa Lucifer, baada yako utaitwa Shetani. Ikamgeuza umbo. Haleluya. Ndio maana wewe unataka ndoto na ufukuzwa manyoka. Muulize mwenzako. Wewe ndoto zako, chunguza ndoto zako. Nyoka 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 mara chatu, mara hiki. Ni Lucifer huyo. Haleluya. Huyo ni shetani. Huyo ni joka. Anakufuatilia kwa sababu ana hasira na wewe. Ana hasira na wewe. Lakini leo tunamponda kichwa kwa jina la Yesu. Anapigwa, anapigwa. Anapigwa, anapigwa. Anapigwa, anapigwa.
Napigwa, napigwa. Ninaagiza leo akuachie kwa jina la Yesu. Huyo joka leo akuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema niachie. Ewe joka, ewe joka la kuzimu, niachie. Achie afya, achie afya yangu, achie biashara, achia kazi, achia uzao, achia watoto, achia pesa, achia mali, achia kazi, achia uchumba, achia. Ewe joka la kuzimu, ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Niachie katika jina la Yesu. Amen. Iwe kama nilivyosema kwa jina la Yesu. Huyo joka akuachie leo kwa jina la Yesu. Huyo joka akuachie leo kwa jina la Yesu. Aachie afya yako, aachie watoto wako, aachie biashara zako, aachie uzao wako, aachie mikono yako, aachie miguu yako, aachie uso wako, aachie nyota yako, akuachie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu hajaumba shetani. Mungu aliumba malaika. Mungu aliumba malaika. Lucifer akota kiburi. Kile kiburi ndio kikamfanya Mungu amlaani. Amina. Mwingine mwenzako soma. Mwambie umeelewa wewe. Mtikise, mwambie umeelewa. Mwambie acha kiburi. Yeye ajikwezaye atashushwa, na yeye ajishushaye atakwezwa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana akutetee kwa jina la Yesu. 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 Huyo joka akuachie kwa jina la Yesu. Huyo joka kuzimu akuachie kwa jina la Yesu. Amen. Ukisoma tena kile kitabu cha Yuda, Yuda ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Tumwangalie pale Yuda. Tumwangalie pale Yuda 1:6. Imeandikwa, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele, vifungo vya chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Malaika wasioilinda enzi yao. Hebu sema malaika wasioilinda enzi yao, unaona, inayowahusu. Kwa hiyo kumbe Mungu alipoumba malaika, kila malaika akampa enzi yake. Enzi yake maana yake utawala wake. Ndio maana Gabrieli utawala wake upashaji habari. Mikaeli utawala wake ulinzi. Utawala wake ulinzi. Luciferi utawala wake ilikuwa ni sifa mbele za Mungu. Sifa mbele za Mungu. Rafaeli utawala wake uzima. Wenye uhai wanne utawala wao ni kumsifu Bwana masaa yote. Kwa hiyo kila malaika alikuwa na utawala wake. Sasa huyu Lucifer yeye akaacha utawala wake unaomuhusu, akataka akaingilia utawala ambao yeye anamuhusu. Kupitia hapo akaishia kulaaniwa na Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Kutoka Lucifer akageuza jina anaitwa Shetani. Kwa hiyo maana anasema hapa nakwambia na wale malaika wasioilinda enzi. Malaika wasiolinda nini? Enzi yao inayowahusu. Wakayaacha makao yao. Kwa tendo hilo wanakwambia wamefungwa katika vifungo vya giza mpaka siku ile kuu ijayo. Maana yake wametupwa wote shimoni. Kwa hiyo leo mbinguni kule hawapo tena. Walipoporomoshwa moja kwa moja makao yao wapi? Kuzimu. Kwa hiyo mapepo yote, mashetani yote, kila ina ghasia, makao yao ni kuzimu. Makao yao ni kuzimu. Kwa hiyo wanapanda kuzimu kuja duniani, wanaleta uharibifu, wanashuka kuzimu. Wanapanda huko uharibifu kuzimu. Leo tunawabamiza leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Vizuri sana. Tukisoma tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile 16 mstari wa 13 hadi 14. Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 13 hadi 14. Ufunuo wa Yohana 16 13 hadi 14. Imeandikwa, Nikaona roho tatu za uchafu. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. 14. Hizo ndizo roho za mashetani. Hebu sema kila mtu, hizo ndizo roho. Toa sauti, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Unaona? Hapa anazungumzia, anasema kisha anasema pale nikaona roho tatu za uchafu. Roho tatu za uchafu. Ni roho tatu, lakini roho zenyewe ni chafu. Sio roho takatifu, ni roho chafu. Ni roho chafu. Roho ya kwanza akaona pale ni roho ya joka. Ni roho ya joka. Roho nyingine akaona roho ya mnyama. Roho nyingine akaona roho ya nabii wa uongo. Nabii wa uongo. Sasa tuangalie maana ya hizo roho. Nilikwambia mwanzo kwamba ukiona joka, joka inaashiria shetani. Inaashiria nani? Shetani. Kwamba joka inamaanisha shetani au Mungu wa dunia hii, au Mungu wa dunia hii. Luka sura ya 10 mstari 17 hadi 20. Kitabu cha Luka, Luka 10 17 hadi 20. Luka 20, Luka 10. Ukipata tusomee hapo fasta kidogo. Luka 10 17 hadi 20. Imeandikwa, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wazuru. Mstari 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mwambie mwenzako hongera sana, jina lako limeandikwa mbinguni. Ulekanapo mtikise, mwambie hongera sana, jina lako limeandikwa mbinguni. Mwambie tena hongera sana, jina lako limeandikwa mbinguni. Mwambie hongera, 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 jina lako limeandikwa mbinguni. Mwambie tena hongera, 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 jina lako limeandikwa mbinguni. Amen. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa nini mbinguni? Kwa nini yameandikwa mbinguni? Kwa sababu imeandikwa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Hongera sana. Mwana wa Mungu hongera. Ndika hapo mwambie mwana wa Mungu hongera. Mpongeze mwambie mwenzako mwana wa Mungu hongera. Mwambie mwana wa Mungu umetulia. Mwana wa Mungu umependeza. Tikise mwana wa Mungu umependeza. Mwambie haleluya. Haleluya. Mwana wa Mungu umependeza. Mwana wa Mungu unamelemeta. Mwambie hongera sana. Mwana wa Mungu hongera. Amen. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Amen. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Ndio maana tulisoma pale mwanzo kwamba yule joka akamuuzi mwanamke, akamuuzi mwanamke. Yule joka akamuuzi mwanamke. Kibibilia mwanamke ni kanisa, kibibilia mwanamke ni taifa la Israeli, na kichwa cha kanisa ni Kristo. Haleluya! Yaani kichwa ni Yesu Kristo, mwili wake ni kanisa. Sasa joka akamuuzi mwanamke.
Akaanza kufuatilia uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke. Yaani kila mtu anayemwamini Yesu au mtu anayeokoka tayari joka anakufuatilia. Unashangaa mtu mwingine baada ya kuokoka unashangaa vurugu ya ajabu, ukoo mzima upo kinyume na wewe. Wakati hujaokoka walikuwa wanakupenda, unafanya dhambi wanakupenda, unakunywa pombe wanakupenda, unakuwa mwizi wanakupenda. Baada ya kuokoka tu unashangaa ukoo mzima upo kinyume na wewe. Kaacha dini ya kwetu, kaacha dini ya ukoo, kaacha dini ya kwetu, kaacha dini ya ukoo. Kumbe nini? Shetani huyo. Huyo ni shetani. Apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Hebu sema, Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo namfuata ewe joka unayesababisha matatizo juu ya maisha yangu, ninakuponda kichwa, nakuponda kichwa, nakuponda kichwa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia afya, achia familia, achia kwa jina la Yesu. Ewe joka la kuzimu, napiga kichwa lako kwa jina la Yesu. Amen. Unaona? Kwa hiyo Yesu akasema nilimuona shetani akifanyaje? Akianguka kama umeme. Shetani akaanguka kama umeme. Na agiza leo shetani aanguke leo kwa jina la Yesu. Shetani leo aanguke leo kwa jina la Yesu. Aachie afya, aachie watoto, aachie biashara, aachie kazi, aachie uchumba wako, aachie maisha yako. Leo aangushe chini kwa jina la Yesu. Hebu sema leo nakuangusha. Ewe shetani, leo nakuangusha, nakuangusha kwa jina la Yesu. Nakuponda kichwa, nakuponda kichwa. Achia maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya shetani. Hiyo ndio kazi ya shetani. Unashangaa unakuta mbona anapata matatizo jamani? Mbona vurugu jamani? Mbona mambo hayaendi? Mbona uchumi unavunjika? Mbona hiki, mbona kile? Kumbe ni kazi ya joka. Kumbe ni kazi ya joka. Joka anakufuatilia. Anakufuatilia, anatesa uzao, anatesa familia, anatesa maisha yako, anakufanya unakosa amani, unakosa furaha. Joka anakufuatilia, miguu inauma, mikono inauma, kichwa kinauma, kifua kinauma, mwili wote unaumwa. Kumbe ni joka anakufuatilia. Unashangaa biashara haiendi, kumbe ni joka anakutesa. Unashangaa ndoa inasumbua, kumbe ni joka anakutesa. Unaota ndoto, unafukuzwa na joka, unafukuzwa na chatu kwenye ndoto, unakimbia, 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 ghafla unaamka. Aisee jamani, aisee nyoka amenifukuza kweli, ilikuwa kidogo tu anigonge. Pale umeamka bado anakufuatilia bado. Ukiingia rohoni unakuta bado na wewe. Bado umebahatika tu kuamka. Ungekuwa hujaamka ungemwona bado zoezi la kukimbizana linaendelea. Hebu angalia zako usoni. Babu, umeelewa? Ukiota ndoto, mwambie mwenzako, ukiota ndoto unakimbizwa, unafukuzwa, alafu ghafla ukaamka, usiwaze kwamba amekuacha. Usiwaze kwamba amekuacha, bado yuko na wewe. Bado yuko. Bahati nzuri tu umeamka. Ukiingia rohoni bado na wewe anakufuatilia. Ndio maana kwa unapogundua kwamba nimeota ndoto nafukuzwa na nyoka au nafukuzwa na simba au na nyati au na mdudu kwenye ndoto ananifukuza, afu ghafla nikaamka. Ukiamka pale usianze kurelax. Ukiamka hapo vaa suruali yako, kaptula yako, anza kushughulikia. Anza kuomba. Sasa, ndoto bwana, bahati nzuri nimeamka. Kuna mwingine mpaka anaogopa kulala. Kwa maana nikia bwana ndoto mbaya sana. Bora ulale ujue kinachoendelea. Bora ulale ujue kinacho. Amen, amen. Ukiamka tu anza zoezi, anza zoezi. Kwa mfano anakuambia Zaburi 1 mstari wa 10, anasema mabaya hayatakupata wewe. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia mwilini mwako. Simamia hata andiko hilo. Baba, katika jina la Yesu, nakataa mabaya katika jina la Yesu. Ewe nyoka niliyekuona kwenye ndoto nimefukuza katika jina la Yesu. Nachomoa upanga, ninakufyeka, ninakukata, ninakupiga, ninakuponda kwa Jina la Yesu, mabaya hatanipata mimi. Mimi ni mwana wa Mungu, nakataa mabaya kwa jina la Yesu, nakataa mabaya. Usirelax. Ndoto mbaya unamsubiria Pastor Manduki kaniombee, unachelewa. Kwenye ndoto bado zoezi linaendelea kufukuzana, mnafukuzana mpaka uje upata Pastor Manduki, rohoni kisha kukamataga, kisha kugongaga. Jamani, uongo? Hebu mtikise mwenzako, ndio umesikia. Ukiota ndoto unakimbizwa, ghafla ukaamka, anza kupiga, anza kufyeka, anza kumshambulia. Usirelax. Oh, haleluya. Asante Bwana kwa kuniamsha, maana yani nilikuwa bado kidogo tu aning'ate. Hajakuacha. Hajafanyaje? Hajakuacha, ana wewe. Bahati nzuri umeamka pale, Mungu amekuamsha vile ili uchangamke uanze kumbamiza. Amina. Amina. Mwingine anaota ndoto. Anaota ndoto. Yuko kwenye barabara lami, kaa pale Vingunguti pale. Anataka kuvuka barabara lami. Anarudi. Gari, yuko kwenye ndoto hapo. Anahangaika. Ghafla anapita gari. Kaamka. Si, ili gari nusu ligonge kabisa. Amekugonga kwa sababu tu umeamka. Kwa sababu tu umeamka. Lakini imekuwa bado kwenye ndoto ile imekula kwako. Unapanga pale hapo hapo kama kitandani, amka. Jifunge kanga yako. Vaa suruali. Kama ni mdada vaa suruali au pensi yako. Nasema sasa nina kazi ya dharura hapa kidogo. Darling, kuna nini? Naisubiri kidogo kabla nakwambia. Kwa jina la Yesu nasambaratisha, kwa Yesu Kristo nakataa mabaya na wafyeka wote. Mmeandaa gari ili kunigonga, na wasambaratisha katika jina la Yesu. Mabaya hata nipata mimi katika Yesu Kristo. Mabaya yote narudishia wenyewe katika jina la Yesu. Mabaya yote narudishia wenyewe. Unachachamaa. Unachachamaa. Kwa sababu sikiliza, ngoja nikwambie, msema ukweli ni wewe mwenyewe.